Mwana STEAMTV, Mwana Sport, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya Tanzania. Hapa kubwa zaidi na kwenda kukuangazia mchezo wa klabu bingwa unaotaraji kuchezwa baina ya Simba Sports Club na Wydad Casablanca ambao unakwenda kuchezwa nchini Morocco, ambapo inakumbukwa kuwa Simba michezo yake miwili yote ameweza kuokota alama mbili baada ya kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya ASEC Mimosas na kwenda suluhu pamoja na Jwaneng Galaxy ya kule nchini Botswana kwa kwenda 0-0. Na huu ni mchezo wake wa tatu, anakwenda kukutana na Wydad Casablanca ambaye yeye ana historia ya kuweza kupoteza michezo miwili. Mchezo wa kwanza alipoteza dhidi ya Jwaneng Galaxy kwa goli 1 na mchezo wa pili alipoteza dhidi ya ASEC Mimosas kwa goli 1. Huu ni mchezo wake wa tatu, anakwenda kukutana na mnyama Mwana Runya Msimbazi, ambapo wote wana uchu wa kuweza kuandika alama muhimu za kuweza kujihakikishia kusonga mbele katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Na itakumbukwa kuwa timu hizi zote zinazokutana zina uzoefu wa kutosha kuweza kucheza hatua ya robo fainali katika michuano hii, na ikumbukwe kuwa Wydad hawa ni wanafainali ambao wa michuano iliyopita ya klabu bingwa barani Afrika ambapo walipoteza dhidi ya National Al Ahly. Kwa hiyo tunaona kabisa ni mchezo ambao utakuwa mchezo mzuri wa kuvutia na wenye kila namna ya kuweza kutazamwa na kila mpenda soka. Basi katika meza ya uchambuzi utakuwa nami Stevenmapunda kutoka hapa STEAMTV, lakini pia bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali, wanaseti nywele kwa gharama nafuu kabisa. Kubwa zaidi, wanatoa huduma ya elimu ya urembo kwa ada nafuu kabisa ya miezi mitatu, kwa ada nafuu kabisa. Basi karibu Kimara Stopover ili uweze kupata huduma hiyo. Jinsi ya kufika, ukifika Kimara Stopover ulizia serikali ya mtaa wa Stopover. Ukifika katika serikali ya mtaa wa Stopover utaliona jengo kubwa la Kapinga, katika floor ya chini utawakuta Jema House of Beauty. Kwa maelezo zaidi unaweza kuwapigia nambari 0656 52 70 58. Kwa kufanya hivyo basi unakwenda kuwapata moja kwa moja Jema House of Beauty na kuweza kuhudumiwa kwa huduma kabambe kabisa. Jema House of Beauty wanakuambia your beauty is our duty. Basi karibu waweze kukuhudumia. Na kama wewe utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kulibonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem zinazojiri ndani ya STEAMTV. Karibu tuweze kupata uchambuzi wa kina kupitia hapa STEAMTV. Ukiangalia hii mechi ya Simba pamoja na Wydad ni mechi ambayo kiukweli kwanza kabisa ni mechi ya kisasi, kwa maana ya kwamba wana kumbukumbu nzuri. Simba walishindwa kusonga mbele ya hawa watu, lakini pia inakumbukwa vizuri zaidi kwamba wote hawa wana experience ya kutosha kwenye hii michuano, kwa sababu wote wanaijua joto ya kuingia robo fainali. Kwa hiyo kila mmoja anahitaji kuweza kufika robo fainali ili aweze kutimiza malengo yake. Moja kwa moja Simba yeye alisema kuwa mwaka huu malengo yake makubwa ni kuhakikisha anafika hatua ya nusu fainali. Obviously ukiangalia kwa Wydad lazima tu alikuwa anafikiria kucheza fainali, kwa maana ya kwamba msimu uliopita aliweza kulikosa kombe akiwa mbele ya National Ahly, ambapo aliweza kuingia fainali baada ya kumtoa mtu ambaye alikuwa ni mbishi na alikuwa anatabiriwa kuweza kuchukua ubingwa wa kipindi hicho ambaye ni Mamelodi Sundowns. Alifanikiwa kuweza kumtoa na kuweza kufika fainali, lakini mambo hayakuwa mazuri upande wake na National Ahly anakwenda kulichukua kombe kwa mara ya 11 la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo tutegemee kuwa mchezo ambao unakwenda kuwaonyesha wote wawili wakiwa wanahitaji kuelekea katika hatua ya mbele zaidi. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa mgumu kwa pande zote na pressure imekuwa kubwa kwa timu zote mbili, kwa maana ya kwamba hata ukija ukifuatilia vyombo vya habari vya nchini Morocco vimeripoti washabiki pamoja na uongozi umehamaki zaidi kutokana na matokeo mabaya wanayopata Wydad, na hadi kiongozi wa washabiki alisema kabisa kuwa kwa kuwa mnalipwa vizuri na wengine mmepata umaarufu kupitia timu hii, na hata viongozi wengine hawakuwa maarufu kupitia kabla ya kuwa katika timu hii na wamepata umaarufu kupitia timu hii, na sasa wanataka kwenda kutuharibia jina letu. Hakika mkipoteza mechi zilizobaki basi hapa hapataeleweka. Kwa hiyo ni kauli nyingi na hisia zimekuwa kubwa zaidi katika timu hii ya Wydad. Halikadhalika pia ukiangalia hata kwa Tanzania pia joto limekuwa kubwa na Simba na yenyewe pia wapo katika joto hilo, na kwa hiyo pressure ya mechi hii ni kubwa zaidi kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja na benchi la ufundi kiujumla. Kwa hiyo tunategemea kwenda kuiona mechi yenye pressure kubwa, yani ina pressure ndani na nje ya uwanja. Kwa hiyo tutaweza kuona kuna hatari ya kuweza kuona mpira wa vita, au usiwe mpira wa kuvutia sana, au ukawa ni mpira wa kimbinu kumaliza mchezo mapema na vitu kama hivyo, kitu ambacho tunataraji kwenda kukiona kulingana na atmosphere ya timu zote mbili ambapo wanapokuwa wanaiendea mechi hii, ukiangalia historia zao huku nyuma ambazo wamezitengeneza katika hii michuano kwa mwaka huu. Kwa hiyo tutegemee kuona mpira ambao hautoweza kutarajiwa kwa mpira unaocheza Wydad, mpira unaocheza Simba huenda usionekane sana, lakini ikaonekana zaidi timu gani imeweza kupata matokeo. Tukiangalia timu ya Wydad, kikosi ni kile kile. Elimoti nafikiri ndo ataendelea kuaminiwa. Mona Abrosi, kuna Zola, kuna Haiti Blayem ambaye naye pia huyu amekuwa ni beki mzuri kwa miaka mingi, amekuwa akihudumu katika timu hii ya Wydad. Atiati Ara naye pia ni mtu ambaye wanamwamini zaidi. Jabrani hakuna asiyepinga kwamba ndio engine ya timu na ndio ambaye amekuwa akibadilisha matokeo mara nyingi sana, lakini Latimi hajakuwa na kiwango kizuri kwa mechi tatu hizi kutokana na kwamba tumezoea akiwa anafumania nyavu, lakini kutokana na kuwa na kazi mbaya, siku mbaya kazini, hatujamuona akiwa anafanya zile scoring ambazo tulizokuwa tumemzoea. Lakini bila shaka huyu Busfin anaweza akasaidia zaidi kwenye kupika mashambulizi akisaidiana na Jablani, ambapo kiukweli katika hali ya kawaida wana kila sababu ya kuweza kuhakikisha kuwa timu yao inaweza kucheza na kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo kwa kitu ambacho naenda kukiona kwa hawa Wydad, lazima watacheza katika mfumo ambao utakuwa wa kushambulia zaidi na wenye spidi zaidi. Na ukiangalia Jablani ndo amekuwa ni mtu ambaye kila plani zinavyokuwa zinaanzia kutokea nyuma zinaanzia kwa zikishafika katikati kwa zinaanzia kwake kuweza kutengeneza mazingira ya mbele namna gani waweze kupenetrate kwenye kuwafikia wakina Latimi. Kwa hiyo ina maana kwamba Simba wanahitaji wawe sharp zaidi kwenye kutengeneza shape zao. Ukiangalia kwa sasa Simba wamekuwa ni rahisi zaidi kuruhusu magoli, na katika mechi takriban mechi 8 ambazo wamezicheza za haraka haraka ni mechi moja tu ambao wamecheza wamemaliza dakika 90 bila kuruhusu goli, ambao ni mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy ambao ndo hawajaweza kuruhusu goli kuingia katika goli lao, lakini mechi zingine zote wameweza kuruhusu goli. Kwa hiyo sasa kwa mechi ambao wanataraji kwenda kuicheza dhidi ya Wydad ambao lazima watakuwa wanafungua kwa spidi, watakuwa wanatafuta open space kwa spidi. Kwa lazima tu kama watakuwa hawajajipanga vizuri wanaweza kuruhusu goli, na Wydad pressure yao kubwa itakuwa ni katika dakika 45 za mwanzo kuhakikisha kuwa wanapata uongozi wa mchezo ili waweze kuhakikisha kuwa wanaendelea mbele. Na ukiangalia hata magoli ambao wamefungwa ni goli moja moja katika kila mechi. Kwa hiyo ina maana kwamba wana uwezo wa kuzuia kuto kufungwa magoli mengi. Na ukiangalia hata goli ambao wamefungwa na ASEC Mimosas, goli ambao wamefungwa na Jwaneng Galaxy ni wale ambao wanakuja wanakuotea goli alafu wanajikaa katika hali ya kujilinda zaidi. Kwa hiyo nafikiri hilo washalisoma Wydad. Kwa Simba wasije wakategemea kuwa wanaweza wakapata urahisi wa staili kama hiyo, kutokana na kwamba Wydad wamekuwa ni wazuri zaidi kwa kucheza kupitia katikati ya kiwanja, na wakati mwingine kama mkiwa mnawazuia basi wana huyu Elhon ambaye ni mzuri zaidi kwa kupitia pembeni akisaidiana na Bull JR ambaye huyu amekuwa ni winga wa kushoto mzuri sana, na wakati mwingine amekuwa akikata uwanja kupitia maeneo ya katikati ya kiwanja. Kwa hiyo katika hali kama hiyo lazima Simba waweze kuwa makini na kuweza kujipanga zaidi. Lakini ukiokea upande wa Simba wao, habari njema ni kwamba benchi la ufundi limebadilika kuanzia kocha mkuu, msaidizi pamoja na fitness coach wamebadilika.
Na moja ya matunda ambayo ya ubadiliko wa benchi la ufundi, tumeona walikuwa na kawaida ya kuweza kuruhusu magoli, lakini tumeona mechi ya mwisho hawajaruhusu goli. Kwa hapo katika kubuild timu wanaanza kuangalia sehemu ya kwanza wameweza kusaidia kuweza kuto kufungwa goli. Hatujafunga goli, lakini na sisi tusiruhusu kufunga goli. Na hizi ndio mbinu mara nyingi sana za kocha yote mgeni ambaye anakuja kwa ajili ya kuweza kuichukua timu na kuelekea katika mashindano. Jambo la kwanza huwa anahakikisha katika eneo la ulinzi kwamba sawa, siwezi kufunga, lakini pia ulinzi wangu usiruhusu goli ili kuweza kujipa usalama zaidi wa kuweza kupata ushindi. Katika eneo hilo ina maana Benchika amefanikiwa, hajaruhusu goli mpaka sasa toka alipoanza kukaa katika benchi. Kwa hiyo mechi moja ambayo ameicheza inamaanisha kwamba na anapokwenda katika mechi hii dhidi ya Wydad inatakiwa hii ya kwanza asiruhusu goli la kuweza kufungwa ili kuweza kutengeneza mazingira ya kuweza kufunga, kwa sababu kocha mara nyingi anapokuja katika timu huwa anaangalia kwanza ana defense iliyo nzuri. Baada ya hapo atapanda kwenye kiungo cha kuweza kupossess mpira, kwamba tuwe na uwezo wa kukaa na mpira, kwa sababu hiyo ndio njia nzuri ya kuweza kujilinda na kuweza kuangalia weakness ya timu pinzani. Alafu baada ya hapo tuangalie scoring katika eneo la mwisho, basi tuwe na sehemu ambao watu ambao wanaweza wakafunga na kuweza kutupa sisi ahueni ya kuweza kulinda, kwa sababu unapokuwa unaweza kupenetrate ngome ya mpinzani na kuweza kuscore, inapelekea pia kuwapa comfort hata wale ambao wanafanya kazi ya kuweza kuzuia, kwa maana ya kwamba kuna kitu kingine kipya kinaibuka katika miili yao na akili yao pia, kwa sababu kuzuia pasipo kuingiza goli upande wa pili pia kunafanya kazi na kwa ngumu zaidi. Kwa katika eneo kama hilo Benchika nafikiri mechi hii ndio itakuwa ni mechi kwake ni nzuri zaidi ya kuweza kujipima namna gani ameweza kuimarisha katika eneo la ulinzi. Na pia tumemsikia hata meneja habari wa Simba ameweza kusema kabisa kwamba kwa sasa hata kocha wa fitness amefanya kazi yake vizuri, wachezaji wameimarika na nini. Sasa hizi ni kauli tu za kama msemaji, kama mhamasishaji wa timu. Kwa majibu rahisi kabisa unaweza tukaanza kuyapata kupitia mechi hii dhidi ya Wydad Casablanca, ambao hawa tunaamini kabisa wako wepesi katika maamuzi, wepesi katika kutumia nafasi, lakini pia wepesi katika kuwasababisha mweze kufanya makosa. Kwa kupitia hapo tunaweza tukapata majibu sahihi kwamba ni kwa kiasi gani ngome ya Simba imeweza kuimarika na kuweza kujihakikishia kuwa hawawezi kufunga, lakini hawawezi kuruhusu kufungwa pia, ili kuweza kutengeneza ulinzi kwake utakuwa mzuri zaidi. Kwa upande wa Simba kuweza kupata sare kwa mechi hii itakuwa ni nzuri kwake, kwa maana atakuwa ametengeneza alama tatu, ingawaje kwamba inakuwa sio nzuri sana, lakini kwa upande wake kulingana na aina mtu anaenda kukutana naye inakuwa nzuri, kwa maana kwamba atakuwa amebakisha mechi zake mbili hapa nyumbani, ambapo yeye anatafuta pointi zake 6, ambapo akiamua hapa nyumbani kuja kufa na wote wawili, basi ina maana kwamba anakuwa na pointi 9 ambazo zinaweza kumhakikishia kuweza kusonga katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo hapa Simba hatakiwi kupaniki sana, hatakiwi kuhakikisha kuwa anafunguka aweze kupata sana matokeo kwa mtu ambaye anacheza naye. Hata pointi moja kwake, kwangu mimi naiona bado inakuwa inaweza kumsaidia zaidi kuliko kwenda kule akafunguka na kuweza kuruhusu kufungwa. Hicho ndio kitu ambacho najaribu kukiangalia kwa upande wa Simba Sports Club. Kwa hiyo tumeona benchi la ufundi limebadilika, lakini pia tumeangalia katika wachezaji ambao wanaocheza ndani, tumeona kwa sasa eneo la golini Ayubu Lakred ameendelea kuaminika, na tumeona hata alivyocheza katika mechi ya ASEC Mimosas ameweza kuibuka hata man of the match, na pia aliweza pia kufanya savings za hatari, na hata mechi ya Botswana pia amecheza vizuri, umeona. Lakini pia tunaamini hata huku Morocco pia wanaweza wakamwamini na kuweza kumpa yeye, na hii golikipa kuwa mmoja wa kuaminika inasaidia zaidi kwenye kuitengeneza ngome, kwa maana ya kwamba wanapokuwa wanaenda na game plan na wanaondoka hawaja conceive goal, ina maana wanapoenda katika vyumba vya kubadilishia, stori ambazo zinakwenda kuongelewa ni katika kwenda kujipa kwanza pongezi na kuanza kujiimarisha pale ambapo walihisi kwa makosa ambayo waliyafanya walistahili kuweza kufungwa, lakini haikuweza kuwa goli. Kwa hiyo inakuwa rahisi kwenda kurekebisha katika mechi inayofuata kuliko kubadilisha golikipa kila mechi ambapo unajikuta kwamba safu ya ulinzi inakuwa haina ile formula au njia mojawapo ya kuweza kucheza moja kwa moja katika kile ambacho wao wanajipanga na kujiamini nacho. Kwa hiyo kwa Ayubu Lakred naamini ya kuwa hata mwalimu pia atamwamini kuendelea kubaki golini katika mechi hii dhidi ya Wydad.
Na ukiangalia mabeki wa pembeni sina mashaka kwa yote atakayecheza, na mabeki wa katikati pia sina mashaka kwa yote atakayecheza. Tatizo kubwa la Simba ambalo bado halijapatiwa dawa ni namba 6 ambaye anaweza akaifanya ngome ya Simba ya kujilinda ikawa salama zaidi, ambapo hapo sasa imekuwa ni tatizo kubwa zaidi, ambapo tunaona tuna Fabrice Ngoma, tuna Mzamiru Yassin, lakini pia tuna Sadio Kanouté ambao ukiwaangalia hao wote kariba yao ya kucheza inafanana, wakitofautiana kidogo tu na Fabrice Wamba Ngoma ambaye amekuwa ni mzuri kwenye kupiga mipira mirefu na kwa usahihi zaidi, na wakati mwingine kuifanya timu ikiwa inacheza. Sasa timu inapokuwa inashambuliwa ndipo hapo wanapokosa kiungo ambaye anaweza akaifanya ngome ya Simba kuweza kuwa salama zaidi. Tumegundua na tumeweza kumpa hata jina la kiungo punda Mzamiru Yassin kwamba ni kiungo ambaye anacheza eneo kubwa la kiwanja, lakini ubaya wa Mzamiru Yassin anapocheza katika eneo kubwa la kiwanja, anapokuwa na mpira kwenye kutengeneza shape ya kushambulia, amekuwa hatengenezi shape nzuri zaidi na pasi zake zimekuwa hazina usahihi pale ambapo anapousaka mpira na kuweza kuupata, kugeuka kwa eneo la timu pinzani, kuweza kutengeneza nafasi za kuelekea katika timu pinzani. Kwa hilo nalo pia lazima waliangalie Simba Sports Club ili kuweza kuhakikisha kuwa wanapata ushindi. Uzuri ni kwamba kikosi cha Wydad hakijabadilika sana kwa kile ambacho kilikutana na Simba msimu uliopita na hiki hiki ambacho kimecheza hata kwenye African Football League. Kwa hiyo ninaamini kuwa kuna wachezaji wa muhimu wa kuweza kuwashika ambao Simba wenyewe wanawajua. Jablani inatakiwa ahakikishe kuwa anapatiwa mtu wa kutembea naye, Bosfin inatakiwa apate mtu wa kutembea naye, Latimi pamoja na Bori ambaye hawa wamekuwa ni hatari zaidi katika ngome ya ushambuliaji ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo wakifanikiwa kuweza kushika katika maeneo kama hayo, basi mimi ninaamini kabisa Simba wanaweza kupata pointi muhimu ambao kwao moja ni pointi muhimu na hata wakipata tatu ni muhimu zaidi, kwa maana kwamba watakwenda kuwa na pointi 5 kwenye grupu na watakuwa wamejiweka katika nafasi nzuri. Lakini wakipata pointi moja wanakwenda kuwa na pointi 3, watakuwa bado pia wamejiweka katika nafasi nzuri, kwa maana kwamba watabaki na ASEC Mimosas ambaye pia wanaweza kucheza naye, wanabaki na Jwanong Galaxy ambaye pia anaweza akacheza naye, lakini pia hata Wydad pia naye ana mechi naye moja ambaye anaweza akacheza naye. Kwa hiyo ina maana kwamba ana nafasi ya kuweza kurekebisha pale ambapo alikuwa amekosea hapo awali. Basi kwa leo ningeomba tuweze kuishia hapo. Muda wote huo ulikuwa nami Steven Mapunda kutoka hapa Steam TV, tulikuwa tunaiangalia mechi baina ya Simba Sports Club pamoja na Wydad Casablanca. Basi tutakutane tena baada ya mechi tuje kuangalia mechi ilikuwa ya namna gani na tuangalie ni namna gani timu ambayo iliweza kupata matokeo kupitia mechi hii. Muda wote huo ulikuwa nami Steven Mapunda kutoka hapa Steam TV. Katika meza ya uhariri ni Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, asante sana. Usahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo La Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa